Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kulikuwepo na sakata kati ya Baba Levo na WAKAZI. Nadhani ni kitu ambacho watu wengi sana watakuwa wanakumbuka kuhusiana na hiyo issue. Umeona bwana. Sasa kwa mujibu wa hizo stories zilivyo trend ni kwamba WAKAZI alitoboaga siri mojawapo, ambapo ni vitu ambavyo vinasemekana kwamba Baba Levo alivyoendaga Marekani kwa mara ya kwanza ni kwamba alipofika kule alipokelewa na Watanzania ambao wanaishi kule, lakini wale Watanzania wanaoishi kule bwana, wakati Baba Levo anarudi Tanzania walimkabidhi simu, matableti au wawaletee ndugu zao huku Tanzania. Ni Baba Levo abebe awaletee ndugu zao huku Tanzania. Umeona? Sasa kutokana na hiyo issue, basi moja kwa moja Baba Levo bwana hakuvifikisha hivyo vitu, na watu walivyoanza kuuliza kwamba ndugu huku Tanzania walivyoanza kucomplain kwa ndugu zao Marekani ambao walimpa vitu Baba Levo avilete, kwamba mbona vitu havijafika, ni kwamba Baba Levo akajitetea kwamba begi limeibiwa, yani limepotea Uturuki. Umeona? Kwa hiyo WAKAZI akaja na hiyo story akaielezea kiundani kwamba Baba Levo ameiba, ni mwizi. Kwa mujibu wa WAKAZI alizungumza hivyo kwamba haiwezekani begi likapotea airport, alafu vitu vimetoka Marekani, linaenda kupoteaje begi Uturuki? Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini juzi hapa Baba Levo baada ya kula alivyoshinda ile milioni 107 ya Wasafi, akasema kwamba anasafirishwa na kampuni ambayo anafanya nayo kazi huko Uturuki. Sasa baada ya Baba Levo wakati yuko airport anaelekea Uturuki bwana, ni kwamba alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, akaweka wazi kuhusiana na swala hili lile la begi, akasema kwamba sasa anavyoenda Uturuki basi moja kwa moja na lile begi ambalo lilipotea limepatikana, kwa hivyo basi anaenda kulifuata. Umeona eh? Hicho ndio kitu ambacho Baba Levo alikizungumza. Sasa hii issue imeibua mjadala mzito sana kwa sababu WAKAZI amekuja kujibu tena hicho alichokisema Baba Levo, kwa sababu WAKAZI yeye ndo mwanzoni alisema kwamba Baba Levo ameiba vitu vya watu. Sasa hivi Baba Levo alivyotangaza kwamba anaenda Uturuki, begi lilipotea, na ni ukweli ndo huo kwamba begi lilipotea. Hivyo basi Baba Levo bwana anaenda Uturuki, anasema kwamba begi lilipatikana lakini hakukuwa na mtu wa kulifuata. Kwa hiyo sasa hivi safari yake hii ya kwenda Uturuki, basi moja kwa moja atageuza na lile begi, na watu ambao walikuwa na vitu vyao mule ambavyo walikuwa wameagizwa basi watavipata. Kwa hiyo hiyo yote ni kukanusha ile kauli ambayo aliizungumza WAKAZI. Umeona bwana. Sasa WAKAZI amekuja kulizungumzia tena hilo swala, ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter WAKAZI ameandika kwamba hakuna mtu anapoteza begi alafu linachukua miezi mitatu kufikishwa kwa mtu baada ya kupatikana. Begi likipotea hakuna mtu analifungua. So ni uongo kusema kwamba simu zimepatikana, maana hawana authority ya kusearch the content kujua kilichomo. Hakuna mtu anapoteza carry on kwa kusimama sehemu moja. Alafu anasema hakulifuatilia kisa aliogopa kuachwa na ndege, ila akapata muda wa kuripoti lost and found, ambayo ni sehemu mbali kabisa from the boarding gate, mara 10 ya aliposahau begi. Akaendelea hapa WAKAZI kusema kwamba hakuna mtu anayebeba mzigo wa mtu while on transit. It is a recipe for disaster. Anasema kwamba WAKAZI hapa akaendelea kusema kwamba na unattended bags with the camera at Uturuki na pajua. It would have caused a melee kupita maelezo. Na by the time anaenda lost and found tayari angelikuta begi. Umeona? Kwa hiyo huyo WAKAZI ameandika hivyo. Hakuishia hapo, WAKAZI akaendelea kusema kwamba begi likipotea na wakajua ni la kwako, wanakutumia to your preferred destination. Umeona? Hawakuambii. Hawakuambii eti lifuate au tafuta cargo company ikuletee. Umeona? So huyo ni WAKAZI amezungumza hivyo. Alafu akaendelea kusema kwamba bwana, unataka kuniambia kwamba balozi wa Silent ana mzigo wake airport umepatikana toka Novemba tarehe 20 na ameshindwa kutumiwa hii Januari 5. Beti slip Haujatuonyesha. Haya basi, tuonyeshe email ya Uturuki Airport Lost and Found ikithibitisha kwamba begi lako limepatikana. Na kama kweli uliibiwa begi Uturuki, mbona email number according to Apple inasema kwamba simu ziko Bongo? Kwa nini afike Bongo ajikaushe na asiwaambie wenye simu zao? Mbona hakuwajuza wenye simu kuwa begi limepatikana? Na amesema hivyo baada ya mimi kumposti, ikiwa ni over a month tokea aseme kwamba kapata email ya kuwa limeonekana, na pia over 6 weeks toka vipotee. Mimi by the time namposti it had been a month already. Awadanganye ambao hawajaenda shule. So hicho ndo kitu ambacho WAKAZI amekizungumza kwamba WAKAZI amekuja kupigilia tena msumari kwamba Baba Levo bwana anaongea uongo. Kwa hiyo WAKAZI bwana amelivalia njuga ili swala la Baba Levo kwamba simu ambazo alipewa na watu kutoka Marekani kuja nazo Tanzania kuwaletea ndugu zao, anaposema kwamba begi limepotea, WAKAZI anasema kwamba ni uongo kwa mujibu wa story ambazo amezisema Baba Levo hazi make sense kwa upande wake. Kwa hiyo ni kwamba WAKAZI bwana ametilia mashtaka story ya begi la simu la Baba Levo lililopotea airport. WAKAZI anadai kwamba kila alichokisema Baba Levo ni uongo. Akaendelea kusema kwamba mamlaka za airport hazina haki ya kufungua begi lililopotea bila ya sababu maalum. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa kinachoendelea ni kwamba vuta ni kuvute, wanatupiana yale madongo. Na kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema bwana, mimi namuelewa sana WAKAZI, shida ni kwamba wabongo hatuna exposure sometimes. Huwa tunaongea vitu alafu as if tunaishi katika dunia yetu. Alichokiongea WAKAZI kuhusiana na mzigo kupotea ndiyo process halisi. Sasa utashangaa hata wewe pia kusikia story kama begi la Baba Levo kuhusu kuonyesha mkeka. Baba Levo pia hawezi fanya hivyo ikiwa hakubeti kwenye kampuni ya bosi wake wa Wasafi. Umeona bwana mambo hayo. Haya, kwa mtu kwamba bwana WAKAZI ni zaidi ya Google, anajua vitu vingi huyo jamaa. Kwa sababu bwana Baba Levo ni muongo sana, juzi tu katupiga eti kwamba ameshinda milioni 100. Kwa sababu bwana mimi ndo haya mambo hayo. Kuna mtu anasema bwana WAKAZI akianzishaga mdahalo usimjibu. Umeona eh? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana WAKAZI machino huyu jamaa ni Google. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza, na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.